Zimekuwa kama ni kitu cha heshima. Mtu anataka Bwana asifiwe mtumishi. Mtumishi wa nani sasa anayofanya nani? Mtumishi wa Bwana. Wanaboga, barikiwe sana. Bariki. Wametoka kusema uongo, ana hawala. Ni mtumishi wa Bwana yupo, Bwana shamba, Bwana nyuki, Bwana mifugo. Namna na Bwana wa mabwana aliye juu ya yote na vyote. Yeye ni Mungu juu ya miungu. Bwana akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama mama, unakuwa salama baba, unakuwa salama kijana. Akiingia ndani ya moyo wako anaendesha maisha yako, wala huna la kukwazika. Yaani kwa Yesu kuna raha. Yaani anakuwa ile Filipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote, anasema hivyo hivyo, maana furaha ya Bwana ni nguvu zetu, hakuna kinachokukwaza. Haleluya. Wazani mtu akikwambia habari za saa hizi ndio umetoka kwenye utakatifu. Eti habari za leo, kwa shida nini? Kama uko mtakatifu unaenda mbinguni. Kwani Bwana asifiwe na kupeleka mbinguni? Njia ni Kristo. Uipokee imani yake, aondoe dhambi, aondoe vifungo ulivyo navyo, aondoe uovu na miungu, aondoe mamizimu haya yanayokuendesha. Yuko mwanaume mmoja aliyejiona kweli na uzima, anaitwa Yesu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako ukampokea na kuishi na imani yake, unageuzwa Bwana, unaanza kutembea kwenye uzima wa milele. Haleluya. Anasema walio wa Mungu wanasikia yaliyo ya Mungu, walio wa dunia wanataka ya dunia. Ndio maana nimekupa mfano mazingaombwe ikitokea, wala hangaiki kuweka masipika, yani anategeshea tu, utashangaa wanavyoenda. Yani anaenda watu mezani kumi kumi. Sikia hata kama kuna mechi watu wanajiandaa, hata kama ni saa 4 wanacheza saa ngapi, na wanapeana taarifa, saa 4 bwana, jiandae. Hakuna ubishi, na anaingia na hela kuangalia. Hapa sisi ni bure, hamna gharama. Ona sasa amekaa kwake huko anafyonza anafyonza, anachukia. Hawataki imani ambayo inaweza kuokoa, wanaichukia kweli, hawataki. Mimi nachukia wanaoyahubiri. Chukia leo, lakini kesho sio yako. Heri ungegeuka tu, heri ungetubu tu, kacha uovu ulio nao, kacha kiburi cha uzima. Heri ungegeuka leo, heri ungetubu leo, ukaacha njia ulizo nazo, aingie mwana wa Mungu akuokoe. Kiburi cha nacho sio cha milele. Heri ungetubu mwanadamu. Dunia inaoza, imeoza katika Mungu wa roho, watu wamekwisha, wanateketea. Unaona mabinti wanacheka ndani, wameshaliwa kama flame inavyoliwa na mchwa. Watu wanaendelea tu kwenye uzinzi na nini, pepe nini na kumaindi, ndio mnazoshindia. Mmenimaliza, na ni kweli mnamalizana ndani kwa ndani, wanapeketwa dhambi na wala wanaliwa tu, siku akianguka kama limua, alafu unaenda kuzimu tena, hasara mara mbili. Heri ungetubu tu. Kiangalia katika ulimwengu wa roho, taifa linateketea, sio vijana, sio mabinti, wameliwa, alafu bado wanaendelea kuzini, kufanya uasherati wa ajabu. Sasa mabinti wanataka wa baba na vijana wanataka wa mama. Ni hatari. Bila kuipokea imani hutasalimika, wala utakuwa salama. Yukaza kukufanya salama ni kuingia kwenye imani ya Kristo. Yeye na uzima milele. Bwana akiingia ndani ya moyo wako anakata hiyo kiu ya tamaa. Yaani imeletwa tauni, wanadamu hawashituki, wanafarijiana katika uovu. Saizi ukimwi hawaiti ukimwi, ni mafua tu, sio mafua, ni ukimwi, na unateketeza. Saizi wanaona watu huyu na huyu wote wagonjwa. Eti taifa linaenda wapi? Mtazaa mgonjwa, nyewe wenyewe mnameza vidonge na mtoto atafika chuo kikuu. Taifa linaenda wapi wanadamu baada ya kutubu? Na bado sio kwamba ameona sasa ameathirika na meza vidonge, anakula kama maharage kila siku, ameacha kuzini, sasa tubu, hataki. Siku ya kwenda kuchukua dawa, tena yeye sio siku yake, anakaa pembeni anaangalia tu binti tunachoingia kuchukua dawa, anakasema ati wagonjwa na wagonjwa. Mpaka lini hayo maisha? Tubu mwanadamu, acha uovu, acha umalaya, acha uzinzi ulio nao. Mbona unajimaliza? Yaani unachukua kisu unajimaliza. Eti anameza vidonge, anaendelea kuzini, Anaenda kufuatia watoto wote wale wadogo wadogo, tena wenyewe anaambukiza. Madawa yanaletwa kwa gharama, taifa kama linaokoa, lakini hakuna wokovu kwa taifa. Wokovu uko kwa Yesu aliye hai, aweza kukata kiu ya uzinzi. Tukirejea kwa Baba wa Roho, waweza kutubu kwa Baba. Kumbuka rehema, funga hii tauni, achilia rehema tu. Baada ya kufikiria hivyo mwanadamu kwamba rudi atubu, tuseme Baba kumbuka rehema, taifa inateketea, achilia tu rehema, hii tauni kaushi. Wenyewe ndio wanaendelea na uzinzi, anatembea na makondo mfukoni, anatembea na vidonge. Sasa nini maana yake? Wameandika aliye kondo msalama eti. Kama salama, mbona sio umeshaasirika? Salama ni Yesu aliye hai, akiingia moyoni mwako unakuwa salama. Mwanadamu aweza kukulinda na mabaya, atakuongoza kwenye njia iliyo sawa, utatembea kwenye utakatifu, atakuzuia dhambi. Bwana kunakuwa na spidi gavana. Tukiwa na Yesu ndani yake hatuendi mwendo kasi. Bwana anazuia, iki hamna, tunatii, tunatembea naye, tunaishi naye, tunakula naye, tunalala naye. Huyo ndio salama ya mwanadamu, aweze kuendesha roho yako, inakuwa na spidi gavana. Bwana yeye ndio salama, wala sio kondomu hizo unazonunua. Yesu ni bure bila gharama yoyote, unaamua moyoni, hakuna gharama. Anaanza kuendesha moyo wako, anauzuia kwenye mabaya, anakuzuia kwenye uovu, anazuia kwenye hatari. Yeye anaelewa hatari kuliko wewe. Ni baba wa roho. Hata mzazi aliyezaa mtoto, mtoto anaendeshwa na mzazi. Mzazi anaufahamu kuliko mtoto. Anaweza kumwambia kuna moto, huku kuna hatari, huku kuna korongo. Mtoto si anaenda kokote. Ndivyo roho ya mwanadamu ilivyo. Yuko baba wa roho, aweza kuiendesha roho yako ikawa kwenye usalama. Bwana atakuzuia kwenye hatari, atakuzuia kwenye moto, atakuzuia kwenye jehanamu, maana ni baba wa mababa aliye hai milele. Ukimpokea ingia ndani yako, ataendelesha umama ulionao Bwana, ataendesha ubaba ulionao. Ukienda kazini, tunaenda naye. Tunaenda shambani, tunaenda na Bwana. Unaenda kwenye biashara, unaenda na Bwana. Unaenda shule, mwanafunzi unaenda na Bwana. Unaenda chuo, unaenda na Bwana kuendeshe ili uwe salama chuoni, kwenye hatari ya kuzuie. Ukimpokea moyoni mwako aweza kukuendesha ukawa salama. Bwana salama salimini ni ndani ya Yesu aliye hai. Kwake mnakuwa salama, wala sio kondomu, wala usijidanganye, wasio maneno ya waganga hayawezi kufanywa salama roho yako, wasio maneno ya ukoo wala maneno ya dunia. Liko neno la mwana Mungu aliye hai, ukilipokea moyoni linakufanya uwe salama. Kwake tunakuwa salama, kwake salimini. Bwana anatoa mizigo, anatoa vifungo, anatoa laana. Hatulitamkiwa kwenye makaburi laana na madhara. Akiingia mwanaume huyu umempokea, laana zinaondolewa, unafuriwa wote, ukuta waliouweka unabadilishwa Bwana, unakuwa mwingine. Hata kama maisha yako iliyo na madumadu, ukija kwa Yesu yanarejeshwa Bwana. Wako wanakula maisha ya watu kwenye madumadu za kila namna, kama palale yukawazae kurudisha maisha yako. Ni mfalme wa wafalme aliye hai, ni mfalme wa wafalme. Hata kama alienda makaburini, tunataka tulani uyaishe, si madhara gani? Maana ukipokea huyu mwanaume imani yake, anakuondoa kwenye hayo, unafunguliwa, unakuwa mwingine. Kwake tunakuwa salama, kwake tunakuwa na uzima, tunatoka kuonewa, unatoka kwenye huzuni na masikitiko. Akiingia mwanaume Yesu aliye hai, atakutoa kwenye misiba ulionayo. Pokea hii imani, mtu wa Mungu. Pokea imani ya mwana wa Mungu. Pokea imani moyoni. Pokea imani wa salama. Unapokea imani ambazo hazikusaidii. Mtu anaweza kawa anatembea njiani, naambia unaona hili jani, hili jani ukichuma ukatwanga kwenye kinu, vinu mimi najua vinu vya kisambu, wenyewe vinu ndio wanatoa dawa. Utwange kwenye kinu, alafu unaikoroga, unaacha chachuke. Kisha chachuka, kunywa kidogo, nyingine weka kwenye maji.
Mambo yote yanakaa vizuri pale nyumbani. Mtu atachuma jani, ameshaamini. Anaenda kweli kwenda kujichachusha. Mpaka lini kutembea na imani za hivyo za kuishi? Mafunuo ya kipepo. Wala hamna usalama wa roho yako huko. Hamna usalama kanisa. Hakuna usalama mtu wa Mungu. Hakuna usalama huko mama. Wala usalama wa ndoa yako. Sio imani ya waganga, sio imani ya dini. Hakuna usalama. Wengine hata kwenye vigari wameweka imani za dini. Na mimi zamani nilikuwa naweka hivyo hivyo. Shangazia wananing'iniza. Utarogwa tu. Mara maji, si maji wanafanyaje tena, inaitwa maji ya baraka. Maji Mungu yote ameshabariki. Ingia kwenye imani ya Kristo, sio maji. Alikwisha kuyabariki yote, tutumie wanadamu. Usalama wako ni kuingia kwenye imani ya mwana wa Mungu. Niendeshe maisha yako Bwana, ndani yake uma uzima ndoa yako, uma uzima nafsi yako milele, utageuza uwe mwingine. Imani ni komesha na haijichanganyi. Ukimchanganya eti umempokea yeye, una vingine, utamwona ng'o anatoka amekuacha. Ni kama wengine alivyofanya, nampokea Yesu awe Bwana Mwokozi, anasema mdomoni, moyoni amepokea vingine, utamuona wewe. Kama unamchanganya utachanganyikiwa wewe. Hachanganyi, lazima iwe piwa. Nampokea pia michanganyo ili nipokee kile nilichoitia. Haleluya! Katika uhalisia, sio kuigiza. Ukiigiza umejidanganya, hakuna bumba. Watu wamezoea, wanajua akienda dukani anasema hii wax bei gani? Kuna original pea 2 28, kuna feki yake 21. Wewe na wokovu kuna feki? Yesu hamna feki. Imani ni original. Ukiingia kwenye feki unatupwa nje. Una sehemu juu ya mbingu, wala huwezi kumwona yeye. Na mnene asiyebadilika Bwana, hachuji wala hachakai. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ukipokea imani yake moyoni, unakuwa mtu mwingine. Bwana anageuza maisha yako. Hajageuza, jitathmini, hujampokea, haumo kwenye hiyo imani. Wala usifanye maigizo mengine wala kujitetea. Anasema kila anayemwamini mwana anao uzima wa milele, asiyemwamini hana uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Kwa wapi mtu wa Mungu? Umeingia kwenye imani? Je, una uzima wa milele? Kila mmoja jihoji, ndani yako una uzima. Nini kimezuia? Hujaipokea imani ya Kristo. Geuka jioni ya leo, fanya tathmini ya maisha uliyo nayo. Unaendeshwa na imani gani? Mambo unayofanya ya nani? Unayopenda ni ya nani? Moyoni umeweka imani ya nani? Utapata majibu. Tengeneza, geuka, rudi, rejea. Watu wengi wa makanisani wanajidanganya, ana maimani ya uchawi, anasema Bwana mwema. Bwana yupi mwema? Bwana bado na mapepo ya utanuzi. Umepokea imani ya Kristo wewe? Bwana manguvu ya giza. Geuka mwanadamu, kiburi hakitakusaidia. Heri ungegeuka jioni ya leo, heri ungeamua jioni ya leo kupokea imani inayoweza kukuokoa ya mwana wa Mungu aliye hai. Alivulishwa nguo na wanadamu, alichapwa akiwa uchi. Sio maigizo aliyocheza wanadamu apate hela. Hakuna aliyemchukua picha wala hakuwepo hata mmoja kusimama mbele yake, maana ni Mungu muumbaji, ni Baba wa roho zetu. Aliuvaa mwili aliye roho ili aje okoe mwanadamu. Mwanadamu akageuka kumchapa fimbo na kumvulisha nguo ili wewe na mimi tuokolewe, tuingie kwenye imani yake, tukatoke kwenye vifungo vya dhambi. Na kilichokuwa kinamchapa ni pepo ziliwavaa wanadamu, zinaumia. Yani huyu anataka tutoe kwenye mioyo ya wanadamu, tusiwatume tena kwenye uzinzi, tusiwatume tena kuroga. Inabidi achape fimbo mwenyewe ili akatae, aone uchungu, wanadamu asiwaokoe. Mwana wa Mungu ameangamiza nafsi yake, amekubali kuaibishwa namna zote. Haineneki kwa sura ya mwanadamu, maana alikuwa hana uzuri. Ni masikitiko ili mwanadamu okolewe. Kuna sababu gani ya kukaa kwenye dhambi? Kuna sababu gani ya kutompokea huyu moyoni? Kama aliaibika wewe okolewe. Tuko watu wa mtu wa Mungu jioni leo, tuko hatua mwenyewe kuingia kwenye imani iwe salama.
Mtu anakuwepo kanisani anaendeshwa na imani nyingine, ana nguvu za kuzimu, anataka imbe tenzi, anataka abudu eti na kuabudu na kuabudu. Umeingia kwenye imani ya huyu ndio mwabudu. Unayo imani kweli? Unaendeshwa na hii imani wewe? Mbona mizizi unayo nyumbani? Mbona umo na fahamu za kipepo? Maabudu katika uhalisia, ndicho Mungu anachotaka kwa wanadamu. Kwa hiyo chukua hatua jioni ya leo. Bwana kusaidie, Bwana kugeuze leo. Pokea imani ya Kristo ili wana uzima wa milele. Kataa imani za uganga, kataa imani za uchawi, kataa imani za majini, kataa imani za dini. Hakuleta dini, ameleta wokovu kwa wanadamu wanaompokea yeye. Hana dini Bwana, ana wanadamu. Tena amesema kila goti itapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa. Dini haina goti, dini haina ulimi. Ni wewe na mimi tutasimama mbele ya kiti cha hukumu ili upate mshahara wako kwa yale uliyotenda. Ni vizuri kuchukua hatua jioni ya leo. Simama, kutana